Tutaweza kupata tena sauti ya mama hapa? Naona mmekuwa wengi sasa. Tosha, sikia haya. Jamaa, basi tuombeni Mungu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wawede, hapa tuko Mbungoni Msengo. Tuko hapa kwa minajili ya kuja kuwaomba nyinyi ndugu zangu watazamaji wapendwa, ili tuweze kujenga jengo la msikiti hapa, na ardhi hii ni ya wakfu, imetolewa na mama yetu ambaye yuko mbali kidogo. Inshallah tutakapopata nafasi kurudi hapa tutakuja kuzungumza na yeye na musikie kauli kutoka katika kinywa chake. Hii ardhi yote hapa pamoja na hii nyumba ameitolea fi sabilillah. Msikiti ukijengwa hapa na hii itakuwa ni nyumba ya imamu, yani tayari ashaitanguliza nyumba ya imamu. Kazi ni sisi sasa, ardhi ni hii, watu wa maeneo haya hawana msikiti na nyumba ya mwalimu tayari hii hapa, na aliyetoa wakfu ni mama, kuonesha kwa mamama wao ndio haswa wako katika mstari wa mbele kufanya mambo ya khairati. Hata ukiangalia michango mingi inayokuja kwangu mimi yatoka kwa mama zetu. Kwa hivyo ni juzi mama yetu amejitolea kiwanja kule ujenge msikiti, na hapa pia mama yetu amejitolea, ni binti yake, si kwa tena ni mama mzee labda guu kaburini, basi huyu basi ajitolea atakaona hatofaidika nazo. Ni binti yake mzee wetu huyu hapa. Na ni kama tunawaambia mara kwa mara ya kwamba sisi hatukusudii kujenga msikiti ya kifahari, msikiti ya milioni 5, milioni 10, milioni 20, la. Tukipata milioni 1, milioni 1.5 tutaweza kujenga msikiti hapa Basit, ambao kwamba watu wataweza kuingia na kuweza kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutapata michango yenu ili tuweze kujenga jengo la Mwenyezi Mungu la msikiti hapa.
Ni wakazi wa Mbungoni Msengo, tuna shida ya msikiti, taka tujengee hapa, tuswali hapa, maanake msikiti sio kwamba uko mbali sana, lakini uko mbali. Sasa shida yetu ni msikiti iwe twaswali hapa hapa nyumbani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siwezi kukamilisha hasa zile furaha zangu, kwani neno la Mwenyezi Mungu la kheri, na kila mtu ambaye alikuwa pengine ana uvivu wa kuenda alfajiri atakuwa wapata alfajiri hapa hapa. Na hili neno, hii area imejaa manyumba na watu wengi watakuwa mpata njia mzuri, na pia ni njia kubwa kwenda Maweni. Kwa hivyo twashukuru Mwenyezi Mungu azidishe na pia awazidishe nguvu nanyi muweze kufanya kwa urahisi.
Atazungumza mmoja jenzi bwana, hatutaka kuswali, au mtaka kuswali hiyo swali ya wazee peke yake. Nikimaliza naleta kwenu nyinyi hivyo hivyo. Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, msinibwage. Msinibwage manake hapa naona tayari furaha ishadhihiri, ni kama kwamba sisi tumekuja kuwajengea. Kisha tusiweze kuwajengea, sijui uso nitaweka wapi. Kwa hivyo tujaribuni kuchangisha na ili tuweze kulikamilisha jengo la msikiti. Na kwa wale ambao nasema tena wameniita kutoka maeneo ya Lamu, maeneo ya Tana River, maeneo ya Malindi, Kaloleni, inshallah nikipata nafasi nitakuja kuangazia. Najua mko wengi umeniita kwa minajili ya kuja kuangazia changamoto za misikiti, changamoto za madarisi, na wako wengine pia wamejitolea ardhi zao, wataka kujengewa madarisi, wataka kujengewa misikiti, kama mfano wa mandugu zetu hawa. Inshallah nikipata nafasi kuja, huwa ni mpaka nipate nafasi huku naangazia, kwa vile kuwa huwa nimekuja kufungua miradi ya visima, nimekuja kuanzisha miradi ya visima. Sasa ushikwa mkono kaambiwa na hapa kuna hili na hapa kuna hili, na nikifika Lamu inshallah huwa nafanya hivyo hivyo, ushikwa mkono kaambiwa na hapa kuna hivi, na nikayafanya hayo. Ingawa nikiondoka bado wanapigiwa simu na wengine wanalalamika, mbona hukufika kwetu, mbona hukufika? Kwa sababu mko wengi, changamoto ni nyingi. Kwa hivyo nikipata nafasi nikija, la kama nitapata nafasi mara kwa mara nitakuwa nikija, basi nitakuwa nikiangazia na imani tutaweza kuangazia watu wengi. Lakini ikiwa sijapata nafasi za kuja mara kwa mara, na nikija huja mara moja na huja siku moja siku mbili, basi huwa hatuwezi kuangazia nyote. Basi Mwenyezi Mungu atawabariki wote wale ambao wanaungana na sisi kwa minajili ya kufanya khairati kama hizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunashukuru pia kwa kufika, maana pia kuna muda saa nyingine upatikani, lakini alhamdulillah umepatikana. Na pia tunashukuru kwa kupata amana Kama hiyo, kwa sababu pia sisi kama vijana pia huwa saa nyingine tuna changamoto sana sana. Ushaona? Sasa pia itakuwa umuhimu kwa sisi vijana pia saa nyingine tunakosa ile nafasi ya kwenda misikitini, pengine umetoka na njia zako umeenda kurudi huja swali hujafanya nini, lakini inshallah tukiwa na maana kama hiyo pia itakuwa ni nguvu kwetu kujitolea. Ushaona? Sasa tuwashukuru pia na nafasi hiyo, pia tutatangazia vijana wenzetu wawe karibu na sisi, kwa sababu kila kitu kikiwa hapa ni cha kila mmoja, kwa sababu nitakuwa ni khairati kwa kila mmoja. Kwa hivyo pia tutashukuru. Kwa hivyo asanteni.
Na mwisho, ndugu zangu watazamaji wapendwa, tuendeleeni kuomba Mungu kama tulivyosema hivi majuzi ya kuwa maeneo haya Likoni wako baadhi ya vijana huwa wanasumbua watu usiku, na ndipo hapo sasa changamoto inakuwa kubwa zaidi kwa wazee wetu kama hawa na hata vijana wetu kwenda maeneo ya mbali kwenda kuswali ikiwa ni kipindi cha usiku ama na alfajiri. Kwa hivyo tusiache kumuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awaongoze vijana wetu wote, si katika tu maeneo ya Likoni, maeneo ya Kisauni na maeneo yote yale ambayo kwamba kuna ukosefu wa amani katika baadhi ya nyakati, basi Mwenyezi Mungu awaongoze vijana wetu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.